Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Patrick, nimeokoka. Nashukuru Mungu kwa sababu ya kunihifadhi na akakuhifadhi pia ili tuweze kukutana siku ya leo. Na hakika mpendwa, unapolala uamuke, ujue inakuwa imemgharimu mkono wa Bwana, ndiposa tunabidi tuwe tunamshukuru kila wakati. Leo ningependa nikuletee ujumbe Roho wa Ignorance sehemu ya tatu, na leo nitazungumzia kuhusu Wakristo pale kanisani pamoja na zile familia tumeitwanishwa nazo. Nitaanza na pale kanisani. Wapendwa, mnapojua pale kanisani, tunaenda kanisani kama Wakristo, tunakutana, tunajuliania hali, tunatoania ushuhuda, tunakuwa tumefurahiana kabisa katika kila hali. Lakini unakuta tunapotoka pale kanisani kama Wakristo, unakuta ya kwamba pale tunapotoka pale kanisani, tunapofika pale nyumbani, unakuta hatuwezi shughulika kujuliana hali. Unakuta mimi ni Mkristo na kuna Wakristo tunashiriki na hao wengi, lakini unakuta pale nyumbani hatujuani, haujui mwenzako anafanya nini, haujui mimi nafanya nini. Sasa tunakaa tu ni wale Wakristo ambao ni wa kukutana tu pale kanisani peke yake, lakini pale nyumbani hatujuani. Nataka kusema nini? Nataka kusema ya kwamba tunapokuwa tunakosa kujuana pale nyumbani, maana usipojua mimi najihusisha na nini ama nikose kujua wewe unajihusisha na nini, kuna zile baraka zitakosa katikati yangu na wewe, kuna zile baraka zitakosekana. Kwa mfano, unaweza kuta mimi najihusisha na mambo ambayo labda ni msaada ama ni hitaji kwako, ama wewe unajihusisha na huduma ambayo ni msaada kwangu, lakini katika ile hali ya kukosa kujuliania hali, unakuta sasa siwezi pata hizo baraka. Kwa mfano, pale nje unakuta tunajihusisha na mambo tofauti. Kuna wengine ni wafanyakazi katika maofisi, kuna wengine ni wafanyabiashara, kuna wengine tunafanya huduma tofauti tofauti. Sasa ile roho ya ignorance inafanya tu ignore tukiwa pale nje, ya kwamba Mkristo hawezi fuatilia Mkristo mwenzake, uweze kujua anajihusisha na nini. Sasa ule roho anafanya tu sisi tunakuwa ni wale wa kukutana kanisani, lakini pale nje unakuwa na ile kuignore, unasema kila mtu na maisha yake. Sasa hutaki kufuatilia Mkristo mwenzako, ujue ni nini anashughulika nacho ili uweze kupata baraka. Maana mimi nimebeba baraka zako, wewe umebeba baraka zangu, lakini tusipokuwa na ile communication ama ile uhusiano wa kuweza kujuliania hali, uweze kufuatilia mwenzako, ujue ni nini anajihusisha nacho, hakika hatuwezi pata baraka. Maana Wakristo wengi tu unakuta ni wale wa kujuana pale kanisani, lakini nje ya kanisa hawajuani. Hata unaweza kutana na mtu pahali fulani, ama unaenda kwa ofisi fulani na mnashiriki na yeye, hata unastuka huku unajua kama anafanya kazi kama hiyo ama huduma kama hiyo ulikuwa unahitaji, maana hamkuweza kucommunicate, muweze kujuana ili muweze kutafutana baraka katika ile shughuli mnazojihusisha nazo. Njia ni nyingi, lakini sasa kwa sababu ya muda labda niongelee tena kwa upande wa naye familia. Unakuta katika familia zile tumeitwanishwa nazo. Unajua katika kila mwanadamu familia ile ametoka ni familia ndefu. Kuna familia ya pale labda mmeunganishwa, labda pale mama yako ametoka ama baba yako ametoka, ama kule nimeoa ama kule umeolewa, ni familia kubwa. Sasa roho hii wa ignorance huwa anaingilia wapi? Anaingilia pahali familia haziwezi communicate. Unakuta sasa mtu anakaa katika familia, hawezi julia mwenzake hali, hawezi jua mwenzake anaendelea aje katika familia, ama hawezi jua mzazi wako anaendelea aje, ama mzazi hawezi fuatilia mtoto wake ajue ni anaendelea namna gani. So unakuta katika ile hali ya kukosa kucommunicate, hamuwezi inuana kama familia. Unakuta sasa familia, labda unajua katika familia, unajua huwa tunabarikiwa tofauti tofauti. Kuna wale wanafanya biashara, kuna wale wanafanya kazi za maofisi, Kuna wale ni wakulima. Yaani katika familia mnafanya kazi ama mnakuwa mmebarikiwa kwa njia tofauti tofauti, lakini sasa msipojuana ama ujulie mwenzako hali ama ndugu yako ama sister yako ama mzazi wako, mkuwe mna communicate ndio uweze kujua ni jambo lipi limemkumba ama ameendelea namna gani ama wewe umeendelea namna gani. Hakika baraka inapotea, maana tukitaka kumuinua hutaweza kujua kama ako chini ama ako juu. So hiyo ni roho ambayo adui anatumia ya kuweza kutumia familia zisicommunicate. Unakuta familia wanachukiana na ni watu wametoka tumbo moja. Yaani anatumia mbinu ile nyinyi mtaona ni kama mko sawa, lakini hakika kuna baraka zimepotea, wapendwa. So hizo ni mbinu shetani anazotumia kwa njia tofauti tofauti, lakini kwa sababu ya muda nafikiri nitakuwa nikiendelea nikikuletea na uendelee kunifuatilia ili nitaweza kuwa nikikufafanulia zaidi na kwa njia tofauti tofauti. God bless you, tuonane kwa video ijayo. Thank you.